Naitwa Hussein Mchomvu, afisa habari na mawasiliano wa Coastal Union. Tunafanya maandalizi yetu ya mwisho leo kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Simba. Kikanuni inafahamika, leo tunafanya sisi wenyeji, alafu kesho siku moja ya mwisho kabla ya mechi anafanya mgeni ambaye ni Simba Sports. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri, aim yetu focus ni kushinda mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Simba. Kwa nini tunataka kushinda? Kwa sasa hata kitu ambacho tuna uhitaji nacho kuliko kitu chochote kile basi ni alama tatu pekee, ndio kitu ambacho tunahitaji nacho. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ambayo yanatupelekea sisi kushinda mchezo. In fact tunafahamu ubora wa Simba, tunafahamu ugumu wa mpinzani na kwenda kukutana naye, lakini kwa nia, kwa jitihada, kwa juhudi za kutoka jasho lazima tupate alama tatu kesho kutwa inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kama kila kitu kitaenda sawa, yaani mipango yetu yote itaenda sawa na Mungu ataweka afya njema kwetu, tutakwenda kushinda inshallah kesho kutwa. Ni nadharia ambazo huenda zinazungumzwa zisizokuwa na ukweli wowote. Sidhani kama hata mamlaka husika za mpira zi entertain haya mambo. Ni vitu ambavyo vinapigwa marufuku kwenye mpira wa miguu, na sisi ni miongoni mwa wadau ambao tunakinzana na baadhi ya taarifa kama hizo. Kwa hiyo ni watoe hofu ujue maneno kama hayo. Ni stori za vijiweni ambazo tukikaa kwenye vijiwe vyetu vya kahawa tunazungumza, tunapiga stori, lakini hakuna ukweli wowote ndani yake. Muhimu ni kwamba mpira unaonekana, mchezo wa wazi, tunajiandaa vilivyo kucheza mechi na tunafanya maandalizi ambayo yatafanya sisi tushinde mchezo. Maandalizi yetu yamebase zaidi kiufundi ndani ya uwanja, technical issues. Nafikiri mnamuona sasa hivi mwalimu kocha mkuu Fikiri Elias, namna ambavyo anaiandaa timu, progress ya timu ilivyobadilika tangu Fikiri ameishika timu, namna ambavyo timu yetu inacheza, namna ambavyo timu yetu ina convert nafasi ambazo wanatengeneza kuwa magoli. Kuna mabadiliko makubwa sana ya kiufundi yaliyofanyika, na hiyo ndio sababu ya kufanya sisi tujiamini kwamba kesho kutwa Simba tunamfunga kwenye uwanja huo sisi Mkwakwani. Sheikh, utapigwa mpira mwingi hapa, utapigwa mbungi hapa la kufa na yani ile kulu kutata mantete nipe nikupe raha tupate gusa tu yani kang kang hapa sisi Mkwakwani. Na sasa hivi hali ya uwanja iko sawa, pitch iko 100% clear, uwanja una kasoro yoyote, na pia kumeongezwa viti. Kwa hiyo watu wanatoka Dar es Salaam waje, kiingilio ni shilingi 10,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP A na VIP B. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje tu enjoy football.